Mwenye wetu ndo mrefu. Jamani, sogea kidogo.
Baba yule pale. Kwani jamaa dimo unaenda mjini inaonyesha machengo kuna. Ah. Tatu.
Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa sababu imempendeza kupewa kuwa askofu wa mkoa wa Iringa kwa kanisa la The Word of Prophecy Ministry. Kwa Mungu ameteuliwa kuwa askofu. Namshukuru sana Mungu kwa jambo hilo, kwa sababu najua Mungu amenichagua kwa ajili ya kazi, na nimefurahi sana ujio wenu, lakini pia nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkoa wetu wa Iringa. Iringa inakuwa kwa kasi na tunaona serikali ikifanya kazi, uwanja unatanuliwa na.
Nachopenda sana kusema kwa ajili ya watu wa Iringa, tujikite sana kuiunga mkono serikali, kwa sababu sisi ndio Watanzania. Nimegundua kitu kikubwa sana kwamba mataifa ya wenzetu makubwa wanasapoti sana nchi zao. Kwa hiyo na sisi tukiweka sapota kwenye nchi yetu ya Tanzania itakuwa na watu watatuona kweli sisi ndio Watanzania na hii nchi ya Tanzania ni ya kwetu. Kwa hiyo itastawi, itakuwa vijana watapata ajira, wawekezaji watakuja kwa wingi. Kama mlivyoona nimekuja na wazungu wengi wengi wa kutosha. Wazungu kwenye ndege niliyopanda mimi Bombardier, wazungu ni wengi kuliko Watanzania. Ina maana tukiitangaza Tanzania, tukiitangaza Iringa, hawa ndio mabalozi wetu. Na nyinyi waandishi wa habari mkipeleka taarifa hizi kwa kadiri ya weledi wenu, manake mnaikuza nchi yenu, mnaikuza Tanzania, maana hamna nchi nyingine, ndio hii. Na vijana wanaosoma sekondari wakimaliza form 4 watapata mahali pa kufanya kazi na vyuo hivyo hivyo, kila jambo litaenda vizuri, lakini lazima tutangulize uzalendo. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa pia nimeliona ni kwamba Watanzania wengi hawana mwamko wa kupanda ndege. Nataka niwaambie waandishi wa habari, kupanda ndege ni kitu kikubwa sana. Unakaa kwenye basi masaa karibu 8, 9 mpaka 10, lakini kwenye ndege nimekaa dakika 60 kutoka pale Air Tanzania pale kwa Mwalimu Nyerere pale airport pale. Kilichotokea ni kwamba mpaka tunafika hapa tumetumia dakika 60 na dakika 2, ina maana ni saa na dakika 2. Ina maana kwa nini sasa watu weupe wanapanda sana ndege? Watu weupe mafanikio yao makubwa yapo kwenye muda. Muda ndio mali, muda ndio hela. Kwa hiyo na sisi tukiamka tukahamasishana, tukafundishana, inawezekana. Ni sawa ukizoea kupanda gari, ni sawa na mtu anayetembea kwa miguu bila viatu, anaona ni sawa, miba inamchoma na nini. Lakini ukipanda ndege ni sawa sawa na mtu anayevaa viatu, anakuwa na uhuru mkubwa. Kwa hiyo napenda hata maaskofu wenzangu, wachungaji wapende kupanda ndege, zihamasishe mambo makubwa ya maendeleo ili taifa lipande uchumi kwa kasi, tuweze kujitegemea, kwa sababu hata hao ambao wako juu kiuchumi walikuwa chini, na maana walikuwa wanahimizana wao kwa wao, wao kwa wao. Kwa hiyo walikuwa na uzalendo, lakini walikuwa wanahimizana. Kwa hiyo naomba
Pengine labda umeteuliwa sasa kuwa askofu na kuja kuungana na viongozi wengine wa dini katika mkoa wa Iringa.
ndio.
Una wito gani kwa viongozi wenzako wa dini katika kushiriki shughuli za maendeleo na kuhamasisha wananchi?
Kwa hilo ningependa maaskofu wenzangu na wachungaji wajikite sana kuwaelimisha waumini wao kuwa maendeleo hayaji kwa muujiza, yani yanakuja kwa kuelimishana na kujituma. Muujiza unakuja, maandiko yanasema hivi, mtu anapopata wazo akiwa na bidii, lile wazo linamuelekea kuwa, linampeleka kuwa tajiri. Bidii. Hata Mungu anasema wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hiyo maaskofu, wachungaji wenzangu na viongozi wa dini wajikite kuwasaidia watu, kuelekeza elimu ya kushindania, yani elimu ya kuwasukuma wale watu wawe watendaji, wasiwe watu wa kukaa na kuzuura tu, kwa sababu hata Iringa inaweza kuwa na viwanda, inaweza kuwa na ajira nyingi, lakini viongozi wa dini watangaze ukweli, wawaelekeze watu ukweli. Hiyo ni fursa kubwa.
Okay, asante. Majina yako samahani, kumbusha majina.
Ninaitwa Askofu Yohana William Mwamuyenzi.
wa kanisa la The Word of Prophecy Minister. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili yenu.
Watu wana swali?
Nafikiri hapa ameongea vyote.
Nenda vizuri.